Kama Bwana anakutumia wewe, mwambie akutumie wewe. Hii ngoma Christina Shusho huwa inashika. Anyway, hi guys, mmeshindaje? Najua mmeshinda fine, thank you very fine. Ukishinda vibaya usijali. Hivyo ndio maisha iko na siku moja itajipa. So, hii wiki imekuwa noma. Noma zaidi ya noma. Fire zaidi ya fire. Ni kumoto. Ogopa. Mulamwah alitutingisha. Mulamwah ali make sure tumuongelee hii wiki. Lakini hiyo chai anyway. So, Mulamwah ametutetemesha. This is how to tell you how that powerful couple was. Ruth K na Mulamwah. Mambo ilikuwa moto. Ruth K hey, wewe ilikuwa nipe nikupe pa pa ra. Kanyaga huku, kanyaga huku, unanipea nakupea, unanipea nakupea, unanipea nakupea. But mwisho wao walikuja ku jump into agreement. Anyway, mimi sina hiyo mambo na agreement. Nakwambia ilikuwa moto. Watu waliongea, watu walifungua roho pale online. Watu walisema, oh, Mulamwah narcissist, zi Mulamwah what? Wewe sikiza Mulamwah at your own risk. Kuna watu hawakuwa wanaongelea hizo mambo. But inasemekana kwamba oh, si Mulamwah ilikuwa inafaa apewe sijui 8 million, wanyamazishe sijui kina Matiang'i, akapewa 10 nini nini. Hey, 10 million bana, hiyo jamaa angekuwa amekafunga. Anyway, hatujui ukweli kwa wapi, but it was somehow bad move and good move kwa wale watu walikuwa na wanasikiza hizo vitu, but ilishtushtua. Wewe ukiona mahali nafika nudes zinatoka bana. Unaona, alafu kidogo unaona mushroom sijui imetoka wapi. Wo, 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 wo. Unajiuliza Kenya tunaenda wapi? Na ndio hata tujafika kwa June 25th. Si tutafika June 25th kama tumechoka bana. Hizi ni Tuesday ama ni Wednesday, tutakuwa tumechoka bana. Hizi ma clout, hizi ma scandals zinatumaliza nguvu. Tutakimbia kweli pale town? Kama hivi ndio tumeanza na hii pace, hata warm up ikwangi hivi. Anyway, sina shida na hiyo. Tuko na shida na meno. Meno ya Ruth K. Ruth K meno yake ileta shida. Mulamwah ka screenshot pale vitu. Mimi naongea. Naongea vitu wenye watu wanaogopa kusema. Unajua mimi siogopangi ya watu. Iko. Iko wanasema kanyaga hapo. So Ruth K, kumbe hii meno alikuwa anatoa, it was an advert. But they did the advert at the wrong time, at the wrong what. Kuna mwenye alikuwa amepatia, amejengea Ruth K meno. Is it something sijui mall somewhere? So the person who posted it ni boy jamaa wangu, my good friend, anaitwa Jarunda Mambo Beard. Jarunda Mambo Beard ndiye alipost hiyo mambo ya Ruth K ku clout chase, alafu ku market the wrong dentist hospital badala ya market ile the right one yenye walikuwa wamefanyiwa at a free services. So jamaa alikuja hapo online aka comment, akaambia Ruth K, this is wrong. This is, you should have ethics. This is very very wrong kitu umefanya because tulikufanyia bure and then unaenda una clout chase nayo at ku market another dentist sijui what what. Ruth K bado hajaongea mpaka saa hii, but those people wa dentist wameongea. Nasikia alikuwa sijui ni like what something like something hapo, and we bado ni moto. Mulamwah naye ni nani? Mulamwah naye alisema hiki uja sijui kama mimi napenda Mulamwah ama nini. Mimi hupenda Mulamwah kitu moja. Hii kitu tunaongelea hii saa inaisha hii saa. Ingekuwa ni msee mwingine angengoja kama 1 week 2 weeks ndio akuja kupeana public announcement and then aite watu wa press. There's a procedure siku hizi tunatumia. Nataka niwaambie this is a strategy and mimi niliitumia na bado Irene Nekesa akaitumia. Tukaambia mimi na demo wa Facebook, na baby wakati Irene Nekesa alikuwa ametoka kwa Bahati. Alikuwa ametoka pale kwa Bahati ako so stressed. Tukamwambia come tufanye fanye. Kwanza mimi nikafanya naye video nikamwambia. Sasa video nilifanya na Irene Nekesa ndiye akapost, ikaleta sasa shida ikabidi avutwe. Oh my God. Anyway, things happen for a reason. So ye tukamwambia hivi usiite watu wa press, watu wa kina Tumbili, ziki na Jackie, ziki no, usiite watu wa kuuliza swali lingine ngumu ushindwe kujitoa kwa hiyo mtego. Wewe fanya hivi, tuite mimi na Dema Facebook tukufanyie umbea na tu explain tu juu juu kidogo and then uweke kwa channel yake. Channel yako, channel yake ilipick na hiyo video Irene Nekesa. Sasa yako na YouTube silver button of which hatukwenda hiyo. Hiyo siku ilikuwa it was a Sunday and Sunday we mimi nilikuwa busy na wale watoto wa Kibera bana, tulikuwa tumekuwa machache.
Nikajaribu kutext Irene but ataelewa tu. Baby pia alikuwa ameenda wapi. So hivyo ndio sasa si yeye akatumia strategy. Pia mimi wakati nitoka kwa Obinna sikutafuta mapress ya watu zini niwaite kina Tumbili, kina Jackie, zi kina nani, zi kina Trudy wakuja wakae hapa. No, niliamua kujifanyia video yangu nikajipostia. Nimalizane na hiyo mambo. Because the moment unawekanga saa zingine watu wa press, kuna swali unaweza kuuliza. Kama last time we were in a betting company. Tulikuwa kwa betting hiyo BLC, hiyo content creators tuliitwa wenye wako kwa betting companies. Tulikuwa tunaongea tu poa, and then one what how do you call it, one blogger akauliza swali lingine yenye hata tena anaturudisha mahali tumetoka, yani mpaka una feel tu. So Mulamwah pia akafanya hivi. Mulamwah aka make sure yeye pia atatafuta press, atajifanyia video na ajipostie, which is good. Unaona amejiexplainia pale yeye na videographer wake. So guys, for now, let me tell you what we'll expect from Mulamwah. A lot of content. Mulamwah anataka kuja kuwatingisha. I know Mulamwah. I know what Mulamwah is capable of. Mulamwah is good in content. Mulamwah is good in clout chasing. Mulamwah is good in wifing. Kwa wanawake is good. Mulamwah is good in caring. Mulamwah is good in everywhere. And acha niwaambie guys, be ready for Konki Master. Sasa namtetea ndio ani unblock bro, we ni block bana. Hii kitu ni tamu. Hii kitu ni tamu. Because Mulamwah is a good friend. Mimi ni rafiki yangu. Sasa pia tulipatana na yeye mpaka ananiuliza, wewe sikumbuki mbona, sijui mbona nilikublock, lakini si blocking mtu for no reason. Wewe ni kama kuna mahali nilikosea, but nitaangalia diary yangu nione ni nini ulinifanyia. Nikamwambia mimi hakuna. So let's expect a lot of content from Konki Master. And this time amesema anakuja kuchapa yeye yeye. Alikuwa na focus kwa watu, of which that is a very important point when nimepata kwa Mulamwah. Sometimes you focus on other people and then you forget yourself. Mulamwah sasa amejikumbuka. Guys, you are not ready. But sasa shida niko na hizo shida ni zile video Mulamwah ulitoa wapi? Hiyo mushroom, Konki Master. Zile pedicure, hizo Cutex zilitoka wapi? Zilitoka wapi? Anyway, I will not judge because alisema hata ilikuwa ni walikuwa na screenshot, but it was a good move but in a bad way to some, because imagine mtoto akuja apate mushroom alafu atajua, atajua tu ni Mulamwah. Hata Mulamwah akija explain akisema yes iko kwa yake bana, ishatoka imetoka. Kuna mwingine alinibamba aliniambia kama iko kwa yako basi tutumie yako to prove. To prove si yako. Anyway, guys, until next time, kama Babakaunty, bye bye. Thank you for watching. Subscribe, by the way. Remember to share, remember to like, remember to support in any way. Tunakubali pesa, tunakubali everything.